Ni shughuli ya kuwapokea wanafunzi katika chuo kikuu cha Garissa.
And now enroll your finger.
Chombo hiki kikitumika kunakili maelezo ya wote watakaoingia chuoni humu, wageni kwa wenyeji.
So depending your five fingers, they are here.
Chombo hiki chenye gharama ya shilingi milioni 2 kilitolewa kama msaada na kampuni ya Systems One Limited ili kuilinda shule hii. Kando na hili, wengi waliofika wakikaguliwa nje na ndani.
The installment of this gadget, actually it will make this university or an institution to be one of its kind, the safest university, not only in Kenya, but it will be the safest place to be in the whole world.
Wanafunzi waliofika walijumuika na wenzao katika vikundi na kunong'onezana na kujuliana hali kwa muda wa miezi 9 ambayo hawajapatana tangu wanamgambo wa Al-Shabaab walipovamia chuo hiki na kuangamiza watu 147, wengi wao wanafunzi. Na kwa wanafunzi wenyewe ni furaha na afueni.
And we are very much happy that the government has put mechanism. In fact, initially we didn't know our fate. Now our PSP students are now very much happy.
Today we have reopened the university and we have started our first lesson. We are very happy. We appreciate.
Kuna wale ambao kiu yao ya masomo haingewaruhusu kutofika darasani na kuanza masomo. Hata hivyo, usalama umeimarishwa, polisi wakishika doria, huku serikali ya Kenya ikiahidi kujenga ukuta utakaozunguka shule nzima. Kufunguliwa kwa chuo hiki kunawapa wengi tumaini, kwani ingawa yaliyotendeka hapa yatabakia katika kumbukumbu za historia, hatua hii inaashiria ushindi dhidi ya ugaidi. Victor Kenani, Citizen Nipashe.